Okay bwana, Orhan alikuwa anamwamsha mwenzake, "Wewe, wewe amka." Bwana mkubwa ndo anapata sasa fahamu, sababu alipigwa rungu moja la kichwa alizimia. Sasa katika ile kuamka, jamaa alikuwa anasali kweli kweli, anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie mke wake aweze kuwa salama. Sasa huyu jamaa akamwambia hivi, mke wako ametoroka ili kujiokoa mwenyewe. Sasa mchizi akamwambia, sikiliza, usithubutu kumshika mke wangu sababu nitakachokufanya utasaulika. Sasa Claudius kwa hasira na kwa jeuri akasogea mpaka pale, kisha akaangalia, akamwambia unasemaje? Akamwambia sikiliza, hasira za bwana mkubwa Osman zitakuwakia kifuani kwako. Claudius akamwambia hivi, sasa hivi Osman sio level zangu. Claudius akamwita Mangu na kumwambia kwamba hivi, usiwaandalie hawa bei chakula. Bwana mkubwa sasa akaanza kumgusagusa hivi jamaa huyu. Yule jamaa kumgusa, ambaye usimsubutu kumgusa. Ambaye fresh basi hamna shida. Huku akijaribu kumfutia mkono wake, akamwambia sasa sikizeni, mtaona mimi ni nani. Kwa dharau Orhan akamwangalia, afu kisha huyu jamaa Claudius akaondoka. Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana mkubwa Osman anakuja kumwangalia huyu bibie Gonja, yuko hali tete, akijaribu kumuuliza yuko wapi Aladdin, yuko wapi Aladdin, lakini yule bibia hakusema chochote. Kisha sasa wakaelekea kumtafuta wapi alipo Aladdin. Sasa huku Bursa bana, huko ni hali tete. Kuna jamaa alikuwa amejifungia ndani, ile alipigwa jiwe la Fatuma hadi ndani wakaingia. Vujo fujo fujo fujo. Sasa mchizi Claudius alikuwa ameshavamia ile eneo Bursa. Huku wanaume ni mapanga shwa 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 shwa. Claudius kwa ubabe kabisa akaingia mpaka pale kwenye ile tawala bwana mkubwa, kwa dharau na jeuri aliubusu ule upanga wake alikuwa ameubeba, na kisha akasema hivi, katika hii eneo mimi ndio kiongozi. Sasa hivi nini Bursa mpya, na nitafutieni kichwa cha bwana mkubwa Eristo na kitaka sasa hivi. Hasa usiku wake huyu mama bana alikuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu amsaidie watoto wake aweze kuwa salama na aweze kuwaunganisha mabei wote waweze kuwa kitu kimoja. Hasa katika ile kumaliza kusali, bibi ya Halima akaitikia amina mama. Hasa kitendo kile cha kusema tu amina, mama huyu alifurahia sana, na kwa ule mtoto Halima kama hivi, hata mimi nafurahia kuita mama. Kisha Halima yule akamwambia mamake kwamba Aladdin akipatikana apewe adhabu ya kufungiwa ndani. Sasa usiku wake ule ule bwana mkubwa Osman alikuwa anaendelea kuwatafuta wapi alipo Aladdin na wenzake. Hasa akafika sehemu moja akaona sasa hapa kulikuwa kuna vita hapa imepigika. Walinzi wake wakamuuliza hivi, tufanyaje Osman? Osman akamwambia hivi, hapa inachotakiwa ni tuweke kambi. Hasa katika ile kuweka kambi, bwana mkubwa Osman akawa anakumbukia kuzaliwa kwa bwana mkubwa Aladdin. Kitendo kile kilimfanya akumbukie machungu, sababu sasa hivi Aladdin hapatikani. Kisha anakumbukia mke wake akimlaumu kwamba kwa nini umemruhusu Aladdin aende mbali. Bwana mkubwa akiwa anakumbuka yale maneno alijiapia na kusema kwamba hatuweza kuruhusu mwanaye aendelee kushikiliwa mateka na hao wa Mongoli. Sasa usiku ule ule bwana mkubwa Aladdin akiwa na wenzake wawili wakiwa bado wameendelea kushikiliwa mateka. Sasa huyu jamaa Orhan alikuwa akijilaumu kwamba yeye ndio chanzo cha kila kitu hapo. Kwa sababu gani? Atakuwa aende akatoe taarifa au kuomba msaada kwa bwana mkubwa Osman Bey, huku akimwambia tafadhali brother, na kuomba unisamehe sana, nastahili kupewa hizi lawama zote.